Kwa majina mimi naitwa Yohana Karegesa Bitingingwa. Mimi ni cadre politique mu CNPSC.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa kwa jina la Mbonja Wetando Good Boy, mwana wa Nkeni, na mimi pia ni mwanakada wa siasa CNPSC. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Basi kwa majina muniite Rene Balolage, niko mchungaji wa kanisa na pia niko askari kama vile mnavyoniona.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Asante sana. Mimi naitwa kwa jina la Milwe Manga Mwendelwa, niko mtoto wa kanisa hili pia. Mimi ni mwanakada katika chama hiki kinachoongozwa na mbeba maono Amuri William Yakutumba.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Nimefurahi sana maana sijui, nimefurahi sana. Sijawahi kuingia katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina mimi najulikana kwa jina la Debora Huseni, ni mkaaji wa pale Baraka. Nimefika mahali hapa kwa ajili ya huduma ya kazi ya Mungu. Haleluya. Nashiriki kwenye kanisa la Ikadope hapo Baraka, kwa chumba ya Yerusalemu. Haleluya. Nimefika hapa kwa ajili ya mzee ambao mmeona.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa wa Obwela Mwila Dalton. Mimi ni secrétaire général tena porte-parole wa CNPSC na niko porte-parole wa Wazalendo coordination ya Sud.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Asante sana, tunashukuru. Mimi naitwa kwa majina ya William Amuri Yakutumba. Kama sidanganiki, najua tunakuja kushiriki katika kanisa la Methodiste Uri, na sisi pia tuko wana wa kanisa hili, sababu tumezaliwa kiroho hapa, tumebatizwa kwa maji mengi hapa katika kanisa hili. Bwana asifiwe. Nina mke mmoja, nina mke mmoja, sina wawili. Huyu hapa ni mke wangu, lakini tutamsamehe kidogo, sababu mkiona kisa amechoka, amechoka, na kama amechoka amekuwa mdhaifu. Nyinyi wa mama mnajua siri hii. Bwana asifiwe. Najua mama alipata madhaifu ya kusimama pale aliyekuwa. Kwa hiyo tunapenda kuwajulisha kwamba huyu ni mke wangu, tumefanya naye ndoa, maana yake ndio mke wangu huyu, anaitwa kwa majina la Fatuma William. Asante sana. Bo, sasa sisi tuko wana wa Chipukizi la Haki. Tukisema Chipukizi la Haki, tunapenda kusema kwamba huko misituni tulipokwenda tuliona tutabaki bure, ni sharti kazi tunafanya tuifanye pamoja na Bwana. Tukasema kwamba Sisi sote ambao tunaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, isilishi uko katika dhehebu gani wala kanisa gani, sisi wote tujenge kibanda kimoja, na tukajenga kibanda kimoja, na kibanda hicho tukakipatia jina Chipukizi la Haki. Bwana Yesu asifiwe. Ni hapo sisi tena mnapotuona ndio tunasimamia kibanda hicho cha Chipukizi la Haki, na tuna imani moja tu, sote ni tunamwamini Yesu Kristo ndio Mwokozi wetu. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Asante sana na maneno mengi, lakini sasa mwanadamu hawezi kujua lile ambalo Mungu amepanga. Mungu alipanga mambo yake ambayo sisi wanadamu hatukujua, na lile alilopanga yeye Mungu lilifika kutimia. Lilifika kutimia sababu kuna kitu moja wanaita kajungio, tamis en français. Kazi ya kajungio inachambua. Nadhani hapa evenement tupitie hapa mwezi ilipita, mwezi wa 12 ilikuwa evenema ya kuchambua. Na leo Mungu ametutendea makubwa, wana wa Fizi na wana wa Uvira. Ametenda makubwa sababu tunaweza kujitapa. Tulizuia Makobola nini, sio sisi ambao tulizuia wandugu. Vyenye vilikuwa huko Luvungi vilikuwa tu vya ajabu, lakini tulishindwa kuzuia. Na hapo Makobola hakukuwa vya ajabu sana, hatukukuwa na vya ajabu sana. Ukiona ukifika ukisema hawa ndio walizuia, utasema hapana, labda kuna wengine wako nyuma wanafichama wanafanya hivi. Ni wale tu, sasa si wao, ni Mungu mzima tulikuwa naye pale. Bwana Yesu asifiwe. Pale tulikuwa na Mungu mzima, sababu tulimwomba Mungu, watu walituacha pale wakaenda, tukakuwa abandone, tukajikuta tuko abandone, tukasema msaada wetu utatoka wapi? Wao peke wenyewe waliabandone, wakapeleka ripoti zao huko, asema tuna sacrifice Yakutumba pale Makobola, tunamwacha pale. Na kule ambapo walipeleka ripoti, na Mungu akatenda kazi kule kule, na msaada ukakuja kwa mbio sana, na tukaanza kufukuza adui, tukafanya vitu vya ajabu. Hata mimi mwenyewe nilikuwa pale nikasema kwamba hapana, huyu sio mimi na si kitu kingine, ni yeye Mungu mwenyewe. Sababu mambo mengine hatutayazungumza, inaweza kubaki siri ndani ya mioyo yetu ambayo tulikwenda kuyaona si ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Na leo tuko hapa Uvira. Na kama tuko hapa Uvira si kwa uwezo wetu. Sasa kuna kitu tunapaswa kukifanya sasa. Tunapaswa kuwa watu ambao tunamshukuru Mungu saa zote na wakati wote kwa hiki ambacho amekitenda. Sijui kama wandugu walikuja kufanya mawiki mawili hapa. Ni mawiki mawili nadhani wamefanya hapa kama mawiki matatu, lakini tena wamefanya nini? Wamerudia nyuma. Ni kitu ambacho tunapaswa kujua sisi wanaoamini Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, sababu neno linatuambia kwamba unapoamini kila jambo ambalo utamuomba utalipata na atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kweli tunaona mkono wa Bwana, na tuko watu wa kuendelea tu kuwa na mshukuru saa zote na wakati wote. Na jambo nitawaachia kama vile neno kubwa. Tunajua kama sisi wote hapa ni watoto wa Uvira, na kama tuko watoto wa Uvira, Tunapaswa kujua kwamba kazi tunayoifanya sisi watu wa serikali, wazalendo na vyumba vyote vya usalama, tunapaswa kuwa na ushirika, tushirikiane kwa kutafuta usalama wa mji wa Uvira. Ile mambo iliyopita isifike tena. Na usalama si sisi wenyewe tu, vyumba vya usalama si wale ambao wameonekana wanatia mabiro ANR, yote NR, biro te. Usalama tunaita chembe chembe, na chembe chembe ni nyinyi wote hapa. Munapaswa kuwa chembe chembe kati ya chembe chembe ya nchi. Tusaidie nchi, tusaidie rais wetu. Rais wetu amefanya kitu kikubwa. Nadhani kumitingi wenyewe walikuwa kule au benye beko nafuata, sitarudilia kusema mambo yote niliyasema kadiri vile siasa ya nchi iko, na kwa hiyo ndio vile iko. Na rais huyu Tshisekedi ni mtu ambaye alisimama kusema kwamba hii mawazo yote mmeniletea kusema kwamba mimi nikubali kusahihi sababu ya kuacha nchi tupoteze sehemu ya nchi ya Kongo, mimi nakataa. Na ndio vita ambavyo anapigwa. Na kwa hiyo tunaomba watu wote tukue ngambo hii moja. Kama rais wetu anakuwaka mubaya, tusubiri mula wake uishe. Haiko hivyo? Tuko ndani ya demokrasi, na kama ni demokrasi, huyu atatoka anatawala, anatoka, mula wake unaisha na mwingine anaingia. Kwa nini kumpiga sasa vita? Hatuna mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo sisi wote tujipange kwa baba wa nchi, garant de la nation, tuwe nyuma yake kwa kupambanisha adui ambaye anakuja kutuangamiza. Watu wanahangaika Burundi, watu walikufa majini, watu wanakufa na magonjwa, madiare na vinginevyo. Watu kama mtu yuko fasi yake bila kutingizika tingizika, atakula sombe yake iko kimya. Lakini watu wamepoteza vitu, wamepoteza hiki na kile, alafu ile hatutapendelea irudie tena. Kwa hiyo tuwe umoja, tufanye, tuangalie namna gani ya kufanya security ya nchi wa Uvira, na mpaka vile sisi wengine tutaendelea mbele na kufanya kazi kubwa ili nchi yetu yote tupate kuikomboa. Ile ni message ya umoja sisi sote kwa kugombania juu nchi yetu ibakie nchi yetu, tusipoteze hata santimeta moja nchi yetu.